Get seated kwa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilitaka tu huyu mtumishi wa Mungu aendelee na hawa Zamzam. Eh? Eh? Zamzumbi. Hiyo ni jina mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Na hata kile kisa cha nani? Baba? Baba? Haleluya. Joseph Babalola. Haleluya. Naomba kutakuwa na Baba Lola hapa. Na sio Baba Lola pekee. Kutakuwa na Mama Lola. Na sio Mama Lola. Kutakuwa na ndugu Lola. Na sio ndugu Lola. Kutakuwa na dada Lola. Na sio dada Lola. Kutakuwa na toto Lola. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini yule Mungu ambaye Baba Lola alikuwa anamtumikia ndio yule Mungu ambaye wewe unatumikia. Na yeye habagui watu. Kama alimtendea, anaweza kukutendea. Na kama Baba Lola alilipa sacrifice, hata wewe unaweza kulipa sacrifice. Na unaweza kuenenda katika huo upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha sana kuwa mahali hapa kwa kanisa hili la Jesus Praise, mahali ambapo Yesu anainuliwa, mahali ambapo Yesu anasherekewa, mahali ambapo uwepo wa Mungu uko. Bwana asifiwe sana. Na ninajua kwamba siku ya leo Mungu atakunenea pia. Haleluya. Vizuri, kila mara tukitoka nyumbani tuwe tunatarajia kutoka kwa Mungu. Tunatoka nyumbani tukiworship, tunatembea tukiworship, tukikuja tu hapa kanisani tunakuja kufanya ile kitu inaitwa ambayo kucelebrate sasa pamoja hiyo worship, na tutaona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Josephat, na pia ninaitwa Juma, na pia naitwa Shikuku. Haleluya. Naishi mahali ambapo panaitwa Lubao. Haleluya. Na nachunga kanisa moja kwa nchi ya Waisuha kule. Nchi sehemu ambayo inaitwa Shinyalu. Bwana asifiwe sana. Na nina furaha kuwa mahali hapa, na kwa muda mfupi tutashiriki neno la Mungu, na najua kwamba tunabarikiwa. Ningependa tu kusoma kifungu tu kimoja peke yake. Mtaniruhusu nisome tu kimoja katika Biblia. Halafu tutajadiliana kidogo. Baada ya hayo tutaendelea na ibada. Bwana asifiwe sana. Nasoma kitabu cha Luke chapter 11 verse 27. Luke chapter 11 verse 27. Tafsiri ya Luka kwa Kiswahili ni nini? Luka, eh? Okay. Luke, usiseme tazama, ni Luke, L-U-K-E. Bwana asifiwe sana. Luke chapter 11 verse 27, Biblia inasema, "And it came to pass, as he spoke these things, a certain woman of the company lifted up her voice and said to him, 'Blessed is the womb that bare thee, and the paps which you sucked.'" Haleluya. Tafsiri ya Kiswahili. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, "Oi Yesu, heri tumbo lililo kuzaa na matiti uliyofanya nini? Uliyonyonya." Haki imagine. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa akifanya nini? Akisema. Yesu alipokuwa katika ile crusade yake, alipokuwa anaendelea na ule mkutano, watu walipokuwa wanamsikiza, sijui kama alikuwa anafundisha, sijui kama alikuwa anafanya evangelism, sijui kama alikuwa anafanya prophecy vile mtumishi wa Mungu amesema, sijui tu kama alikuwa ana encourage watu kuwatibu vidonda vya roho, lakini Biblia inasema kwamba alipokuwa akiendelea kuzungumza, alipokuwa akiendelea kusema maneno yale ambayo alikuwa anawaambia, na alikuwa amewaambia maneno mengi sana. Ukisoma hapo awali, Wanafunzi wake walikuwa wamemkujia na wakamwambia kwamba Yesu, Yohana alifunza wafuasi wake jinsi ya kusali. Sisi tunakufuata, haujatufunza jinsi ya kusali. Tufundishe kusali jinsi Yohana alifundisha wale wafuasi wake. Yesu akawaketisha chini, akasema kwamba kwa jinsi hii muombe. Baba yetu aliye jina lako endeleeni,
mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani Mbinguni.
ehe, wapi? Kama wapi? Ehe,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, kila siku,
utupatie mkate wa ehe, utusamehe.
Makosa yetu.
Bwana asifiwe sana. Haya, mchungaji, hili ni kanisa linajua neno, situkipigie makofi jamani. Bwana asifiwe sana. Huyu mama alipokuwa katika ule mkutano, akasikia hawa wafuasi wanaomba jinsi Yesu alikuwa amewafundisha, Baba yetu uliye mbinguni. Huyu mama sijui alikuwa anatoka wapi, akasema kwamba kumbe Mungu pia ni baba yangu. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu hana upendeleo, ni Mungu wa Wahindi, ni Mungu wa Wazungu, ni Mungu wa Wakalasinga, ni Mungu wa Waisuka, ni Mungu wa Wawanga. Kumbe sisi wote tunaweza kusema Baba yetu uliye mbinguni. Kumbe Mungu pia ni baba yangu. Tuko pamoja. Wakati ule katika mikutano ya Wayahudi, wanawake walikuwa wanatengwa sana. Wanaume wanakaa upande mmoja, wanawake wanakaa upande mwingine. Tuko pamoja. Na huyu mama sijui alikuwa amekaa upande gani, akasema haya, kumbe huyu Mungu wa hawa wanaume pia anaweza kuwa baba yangu. Bwana asifiwe sana. Akasikia amehimizika ndani ya moyo wake sana. Haleluya. Na yale maneno Yesu alipokuwa anaendelea kusema yale maneno, ukisoma hapo nyuma utapata kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa amepagawa na pepo pale, akaanza kusumbua ule mkutano. Yesu akakuja akamsongea mahali pale, akamuondolea yule pepo, akafukuza yule pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. That man became whole again. Yesu akaanza kuwafundisha maneno, akaanza kuwaambia nyinyi mjue kwamba pepo akitolewa kwake mtu huwa anatoka na anae, tuko pamoja. Lakini pepo anapenda kudumu ndani ya miili ya watu. Sasa anapotembea kule nje anakumbuka, hapana, nilikuwa nimerenti nyumba mahali fulani na tena akafanya nini? Akanifuku. Wacha nirudi nione kama tena atakubaliana na mimi. Hapana, tena landlord atakubaliana na nani? Na mimi. Akipata landlord anamkaribisha, akipata landlady anamkaribisha, anarudi na harudi peke yake, anaita mapepo wengine saba, anasema kwamba nyumba imefagiliwa, nyumba yuko safi, nilifukuzwa nikiwa mmoja, wacha tuingie tuwe jeshi, ili huyu mjamaa akijaribu kutufukuza tena, hata sisi tutapambana na yeye. Haleluya, haleluya. Yesu akafundisha ule mkutano yale maneno, na huyu mama alikuwa mahali pale, akasikiza, akasema, ai, huyu mjamaa anajuaje mambo ambayo yanatendeka in the physical world, tena yale mambo ambayo yanatendeka in the spiritual world, huyu mtu anafahamu na anafanya nini? Anatufundisha haya maneno. Huyu mama akauliza kwamba huyu ni mtu wa aina gani ambaye anaongea kwa mkutano huu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila neno ambalo Yesu alikuwa anasema, yule mama alikuwa analitilia maanani na lilikuwa linafanya kazi ndani yake, linajenga imani ndani yake, hata ikafika mahali Yesu alipokuwa anaendelea kusema, mama akadecide kuinterrupt mkutano na akashout akasema, "Ah, Yesu, amebarikiwa yule mwanamke alifanya nini? Aliyekuzaa na yale matiti uliyofanya nini? Uliyonyonya." Bwana asifiwe sana.
Haleluya! Watu wa dunia huwa wanasema ikibamba sana, ikibamba sana. Ilipobambia huyu mama sana, akaamua kusimama na kufanya nini? Kuchapa nduru. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Mambo yalikuwa yamemwingia, akaona kwamba hawezi kujizuia. Hata kama Wayahudi walikuwa wana despise wanawake, akaamua hapana, nitasimama. Hata kama walikuwa wanasema wamama wasiongee kwa mkutano kama huu, akaamuka akasema hapana, nitapiga nduru. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Aka interrupt program ya siku hiyo. Haleluya! Na ninaomba kwamba kutakuwa na watu ambao wata interrupt program hapo. Watu wata interrupt program hapo. Haleluya! Ili hawatangojea mchungaji aseme kwamba tutaomba na kufunga siku fulani, wata interrupt program. Akisema ni Jumapili, wataanza kesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Watu wata interrupt program, hawatasema kwamba nitangojea kutubu wakati mhubiri amefanya nini, amemaliza kutubu. Kama bado anaendelea, uta interrupt program na kutubu mbele yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu mama aliona kwamba siwezi kungoja mpaka mwisho. Hallelujah. Something happened in her life. She internalized the message of Jesus. She internalized the word of God. Book of John says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Bwana anasema asifiwe sana. Haleluya. Halafu ukisoma hapo chini inasema kwamba and the Word was made flesh and started dwelling among us. Ni mapenzi ya Mungu kwamba hili neno ambalo tunasikia lifanyike mwili ndani yetu na lianze kudumu mahali tuko. Bwana asifiwe sana. And Biblia inaendelea kusema kwamba and we beheld his glory. We saw the glory of God when the Word was made flesh and when the Word started to dwell among men. When the Word of God dwells in you, people start seeing the glory of God. Bwana asifiwe sana. Huyu mama aliruhusu neno kufanyika ndani yake. Nakumbuka enzi zetu kulikuwa kuna wahubiri wengine walikuwa wanakuja. I remember some man of God from Uganda called Apostle Mulinde. When he came first to Kakamega, teaching about spiritual warfare, those were things that we had never heard at that time. Na alipoitisha mkutano, tulikuwa tunakaa kwa huo mkutano. And that man could preach from morning mpaka usiku. Yeye hachoki. Interpreters anakuwa nao wanane. Mtu ana interpret anachoka anakaa. Mwingine ana interpret anachoka anafanya nini? Na huyu mjamaa bwana bado ako na nguvu bwana. Anaendelea. Na tulipokuwa tunahudhuria ile mikutano yake, hatungeweza hata kutoka. Kwa ajili ukitoka nini itafanyika? You will miss some information. Haja ndogo inakukaza, lakini wewe unakaa hapo. Haja kubwa inakuja, lakini unafanya nini? Kwa ajili hautaki kutoka ili kuweza kumiss kitu ambacho kile anasema. It was very interesting. Lakini vizazi vya saa hizi vinaangalia nini? Saa. Atamaliza saa ngapi ili tufanye nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lile neno lilikuwa linatushika vile lilishika huyu mama, and we could stay there from morning up to evening just listening to him. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Another one again came, he was called Oyet from Uganda again. Na akawa katika huo mkutano na akaanza kusema testimony jinsi wamama waliokuwa tasa kule Uganda wamefikiwa na uwepo wa Mungu mpaka wameanza kupata watoto. Haleluya. Na nilikuwa na best couple yangu mahali pale, walikuwa wamekaa pale na hawakuwa wamepata mtoto. Vile huyu mhubiri Oyet alipokuwa anaendelea kuhubiri, hii couple ikasema kwamba hili ni neno langu. They took the word. The word was made flesh in them.
Mhubiri alipomaliza, wakaenda kumsalimu, wakamwambia, "That word that you spoke was our word." Bwana asifiwe sana.
Amen.
They had stayed for a long time without having a baby. Lakini when they took that word of God, internalized it, it became flesh in them. They started walking the word. They started confessing the word. They started living the word. The following year walipata mtoto wao wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni mapenzi ya Mungu that this word that we receive should be made flesh in us. Paulo anasema kwamba let the word of God dwell in you richly. Lisambazwe katika kila sehemu yako, every part of your body, so that when you are speaking, people see the word. Bwana asifiwe sana. When you are singing, people hear the word. When you are walking, people see the word. When you are fellowshipping, people see the word. Hallelujah. Ukifanya hivyo, the word itakuwa imefanyika flesh in you. Utakuwa kama huyu mama ambaye aliruhusu hili neno kufanya kazi ndani yake mpaka lilipojaa ndani yake akajipata anabubujika na sifa, sifa kwake Yesu, kwamba abarikiwe yule mama aliyekuzaa. Bwana asifiwe sana. Let the word be made flesh in you. Hallelujah. Kule Lubao mahali ninaishi, we have some two serious praise and worshipers wazuri sana, wakishika microphone hivi na mpiga kinanda ako mahali pale, na watarumbeta ako wapi, na wagitaa ako wapi. Uwepo wa Mungu unafanya nini? Unashuka. And all of them are business ladies. All of them are business Wanauza kwa soko.
ladies.
Hallelujah.
Amen.
Hey, one day wajamaa walianza kuzozana. Two praise and all of them are business people. Watu waanze kutuangana manguo. Tuko pamoja?
Yes.
Huyu anaenda anachukua ndoo ya maziwa ya mwenzake anaichapa teke. Huyu anaenda anachukua zile nyanya, yale maharagwe anamwaga wapi? Kwa barabara. Tuko pamoja? Na watu wale baba wanashangilia, wanasema, "Hey, leo tunaona vile kanisa linafanya nini? Linapigana." Huyu akichapa mwingine wanashangilia, huyu wanamwambia, "Bwana wewe tenga yeye aanguke." Anamtenga, anafanya nini? Anaanguka. Na watu wanafanya nini? Wanashangilia. Tuko pamoja? Do you think these people were demonstrating the word of God?
No.
Do you think the word had been made flesh in them?
No.
The word had not been made flesh in them. Hallelujah.
Amen.
And that's why walikuwa wanaaibisha hata jina la Mungu. Wakristo wawili very serious wanatwangana hivyo. 3 weeks later, the pastor of the church akaunda crusade kwa hilo soko. Na nani walikuwa wameshika microphone tena? Watu walisema, "Hapana, hapana, hapana, hatuhudhurii hiyo crusade, hatuhudhurii hiyo." Kama ni wengine wataimba, yes, but these two ladies, no. Why? Watu waliona kwamba the word had not been made flesh in them. Wapendwa, this lady allowed the word of God to be made flesh in her, and she broke the taboos of the day. She broke the protocol of the day, and she started worshiping the Lord, not with a small voice, with a loud voice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu na likafanyike mwili ndani yako.
Amen.
Let it do something in you.
Amen.
Hallelujah. You know, when Joseph was taken as a slave to Egypt, eh? Akapelekwa hata mpaka kwa nyumba ya Potiphar. Potiphar was an army officer. An army officer alikuwa anatumwa enda nchi gani, enda nchi gani. That man was never in the house. A serious military officer. So, mke wa Potiphar alikuwa anaona nani tu kwa nyumba?
Joseph.
Yusufu. Tuko pamoja? Akamwambia kwamba my husband is away. Na wewe ndio husband ambaye umebaki hapa. Wamama mlio hapa, si ndio? My husband yake eluku. Wewe ni baba yangu, wewe ndio husband uliye hapa. Tuko pamoja?
The word had been made flesh in her?
No.
What was she supposed to do? Eh? To discipline what? To discipline her body. Discipline herself, eh? Akaambia Yusufu, Yusufu, leo nataka usiku usiwe servant hapa. I want you to be my husband. Tuko pamoja?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yusufu alikuwa amelelewa na mzee Joel Einda wa siku zile.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amemwambia mwanangu, tii sauti ya Mungu. Hata ukiwa katika nchi hii ama ukienda nchi geni, serve the Lord wherever the Lord puts you.
Amen.
Hallelujah. Linda imani wherever the Lord puts you. Watu wengine wakitoka hapo wakienda Nairobi, tukikutana nao on the street, testimony itakuwa imefanya nini? Imepotea. Na ninajua wengi, sio hapa, ni kule ninatoka. Bwana asifiwe sana. Hapa naona mko sawa. Mko sawa. Hapa naona watu wako sawa sana. Mtu anajipata Mombasa, anasema wacha nijivinjari kwa ajili watu wanaonielewa hawako mahali.